Karibu ndugu mtazamaji katika kipindi ambapo leo nataka tuzungumze kwa uchache juu ya mambo mengi ambayo tunapitia, tunajikuta tunaumia, labda ni kufiwa, labda ni magonjwa, labda ni ugumu wa maisha, labda ni dhiki mbalimbali. Tunajikuta tunapitia mambo mengi na muda mwingine mpaka tunapata stress. Muda mwingine watu wanachanganyikiwa, wanapata depression. Kuna mambo mengi sana yanakuwa yanapitia. Nataka nikutie moyo ndugu mtazamaji wangu. Tunaweza tukafanya jambo kabla hatujafikia huko kwenye depression na mambo mengine. Lakini hata kama tumefikia huko, kuna namna kubwa ambayo tunaweza tukafanya inaweza ikatusaidia. Namna ya kwanza ambayo naweza nikashare na wewe ni kwamba lazima uweze kuangalia moyo wako. Biblia inasema, mwanangu, ulinda moyo wako kuliko vyote vilindavyo, maana huko ndiko zitokako chemchemi ya uzima, la uzima. Yeah. Kwa hiyo moyo wako ukishakuwa safi, hata matatizo yakishatokea mbele yako ambao kabisa unaona kiakili ya kibinadamu ni magumu, kama moyo uko safi, unapata mafundisho ambayo ni sahihi, unajua wewe ni nani, unajua Mungu anaongea nini na wewe, unajua kabisa kwamba Yesu Kristo alishashinda hizi ziki zote kwenye hii dunia, utajipa moyo. Utaweza kujua kwa namna gani unaweza ukazihendo, kwa namna gani unaweza ukakabiliana na hizo changamoto, kwa sababu maisha yana namna ya ajabu sana. Ukikubali yale matatizo kuyabeba, na matatizo yataenda na wewe vivyo hivyo. Lakini ukikataa yale matatizo yasikubebe, wewe ukaweza kuyasemesha matatizo, wewe ukaweza kuongea juu ya yale matatizo, juu ya zile changamoto, wewe ukajiona kwamba ndani yako kama wewe ni roho, wewe ni mkubwa kuliko yale matatizo. Lakini matatizo yanakuja kwa ajili ya kukuvuta wewe usiendelee au usiishi katika ule upekee wako. Ina maana kwamba utaweza kuyashinda yale matatizo, au utaweza kujua kwa namna gani utaweza kuondokana au kupunguza taratibu taratibu yale matatizo. Kwa maana narudia, hakikisha unaulinda moyo wako. Ulinde moyo wako. Utaulindaje moyo wako? Ni pale ambapo wewe utaweza kujua chanzo chako ni kipi, umetokea wapi, kwa nini uko kwenye hii dunia. Una habari kwamba watu wanakufa kwenye hii dunia? Kwa nini watu wanakufa? Kwa hiyo inamaanisha wewe kabla hujafa unachukua hatua gani? Lazima uweze kujua kusudi lako, uweze kujua changamoto muda mwingine zinazotokea. Usizibebe kama zilivyo. Naongea kwa lugha rahisi, lakini najua kwako inaweza ikawa ni ngumu. Usiibebe tu kwa lugha rahisi hivyo hivyo. Lakini fikiri ndani yako, tafakari kwamba muda mwingine changamoto zinakuja, adui anakuja. Kazi ya adui ni kuweza kutuvuta chini, kuturudisha nyuma, tuweze kujidefine, tuweze kujielezea tu kwa namna hii ya mwili. Kumbe mwili utaondoka. Kuna generation nyingi sana zilishapita huko duniani, nasi pia tutapita. Lakini kabla hatujapita kwenye hii dunia, hii dunia tunaiacha na kitu gani? Upekee Mungu aliyokuumbia ndani yako, dunia je, watafurahia nini kwa wewe kuwepo ndani ya huu ulimwengu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndugu yangu, nataka nikutie moyo. Weka bidii. Weka bidii ya kutafuta kweli ya Mungu. Na Biblia inasema ijueni kweli na ile kweli itawaweka nini? Itawaweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awasaidie sana, Mungu atubariki tuweze kuishi katika namna ambayo ni nzuri. Haleluya.